Nazareti, mwana Mungu aliye hai, na kubariki na kuinua kwa ajili ya jioni njema ya leo. Asante kwa sababu kila mmoja aliyeko hapa na yeyote anayesikia sauti hii umemkusudia jioni ya leo alisikie neno lako. Na muinua mtumishi wako anapokwenda kusimama hapa, ayanene yaliyo yako Bwana kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Na kubariki mfalme wa ajabu na Mungu wa neema, kwa sababu watu watakwenda kupokea neema. Najua Mungu umewavuta, maana hakuna mtu awezaye kuja kwako isipokuwa umemvuta kwa neema yako. Mfalme wa falme na Mungu wa neema, najua viwete watakwenda kutembea, wa mwili na roho, vipofu watakwenda kuona, hatimaye na wagonjwa watakwenda kupona. Na kubariki mfalme wa falme, kwa sababu wewe ni Mungu wa ajabu. Utakwenda kufanya hayo na zaidi ya hayo, kwa sababu wewe ni Mungu wa mazidisho. Ni katika jina la Yesu Kristo, na kila mwenye pumzi aseme amen.
Jioni ya leo ni jioni ambayo Mungu amekujalia neema kuweza kuiona. Wako wengi ambao walitamani kuiona jioni ya leo lakini wasiweze. Wewe ambaye umeiona jioni ya leo Mtanzania, haina maana wewe ni bora kuliko wale ambao hawajaona jioni ya leo. Wako ambao wameiona jioni ya leo lakini wameiona katika hali ya mateso. Kwa hivyo kama una afya na umehudhuria hapa, ni mpango kamilifu wa Mungu anahitaji aseme nawe. Fungua moyo wako ili Bwana aseme nawe. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Ninamshukuru Mungu aliyenipa neema kurejea kwa mara nyingine eneo hili. Nilitoka siku kadhaa zilizopita, lakini nimepata neema kurejea tena kwa ajili ya ujumbe wa Bwana wa siku moja jioni ya leo. Tumekuwa na semina nzuri kwa muda wa siku mbili, na leo tunahitimisha kwa kutaka Bwana aseme nawe jioni ya leo. Bwana Yesu Kristo na asifiwe. Unapokuwa na afya, mshukuru Mungu. Unapokuwa mzima, mtukuze Mungu aliye hai. Tunakwenda kusoma neno ya Mungu Mwenyezi katika Injili ya Yesu Kristo kama ilivyoandikwa na Yohana sura ya 15 mstari wa kwanza hadi mstari wa 6. Kisha nitasoma katika kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 26 na kitabu cha Warumi sura ya 7 kuanzia 14 pale. Usikilize Mtanzania ujumbe huu kwa umakini mkubwa mno. Mimi ndimi mzabibu. Mimi ndimi mzabibu wa kweli. Huyu ni Yesu. Alikuwa na crusade watu wengi kuliko hawa. Akawa anawahubiri kwa njia ya mafundisho na akawa anahubiri kwa mifano iliyo hai ili waweze kuelewa Yesu anahitaji watambue nini. Akaongea nao kwa lugha nyepesi mno, lugha ambayo itamuelewa kila mmoja, ataelewa Yesu anamaanisha nini. Yesu akamwambia, mimi ndimi mzabibu wa kweli na Baba yangu ndiye mkulima. Kila tawi ndani yangu lisilozaa uliondoa, na kila tawi lizaalo ulisafisha ili lizidi kuzaa. Ninyi mmekwisha kuwa safi kwa sababu ya lile neno nililowaambia. Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu. Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka, na watu wakusanya na kuyatupa motoni yakateketea. Yesu anahubiri ujumbe huu, nami nahitaji niongee kwa lugha nyepesi ili Watanzania mnielewe. Yesu alimaanisha nini? Yesu alikuja duniani kuokoa dunia. Yesu anakuja duniani, aliwakuta wanadamu wengi tu, mamilioni ya watu, na watu hawa hakuwakuta hivi hivi. Walikuwa na desturi zao na mila zao, walikuwa na makabila yao na lugha zao, na walikuwa na imani zao na dini zao na madhehebu yao, na walikuwa na dini moto moto. Walikuwa na dini zenye nguvu sana kuliko dini iliyokuwa nayo. Ni dini ambazo zilikuwa zitaki mchezo kwenye dini yao, kwenye imani yao. Walikuwa na majengo mengi ya ibada, wakimtafuta Mungu na kumwabudu Mungu.
Lakini hawakuweza kumwabudu katika roho na kweli. Ndipo Yesu anawaeleza wale watu waliokuwa wamekaa nao. Habari hii imeanzia sura ile ya 14. Anaambia mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi yangu. Anapoongelea habari ya mzabibu, ninapoongea maeneo haya Muleba, wengi huenda msinielewe, maana hamujui mzabibu. Kwa hivyo na mimi kama Yesu nitatumia mifano iliyokuzunguka ili unielewe. Yesu angekuwa maeneo haya angesema mimi ni mwembe na nyinyi ni matawi yangu. Kama vile tawi la mwembe lisivyoweza kuzaa likiwa nje ya shina la mwembe, na akasema ndivyo wanadamu walivyo, wakiwa nje na mimi hawawezi kufanya jambo lolote jema, hata kama wakitaka hawataweza. Sasa tuangalie mfano mmojawapo hapo. Unaposoma kile kitabu cha Matendo ya Mitume, kitabu cha Matendo ya Mitume sura 26, utamkuta mtu mmoja aliyekuwa na dini yake nzito. Nahitaji nieleze haya mwanzo ili mbele tuelewane lugha. Huyu ni mtume, wakati alikuwa tayari mtume wa Mungu, ameokolewa, anaitwa Paulo. Kabla hajaokoka alikuwa anaitwa Sauli. Huyu ukisema, anasema Agripa akamwambia Paulo, una ruhusa kusema neno yako. Ndipo Paulo akanyanyua mkono wake akatetea. Niende mstari wa 4. Kwa maana Wayahudi wote wanajua maisha yangu tangu jana, yaliyokuwa tangu mwanzo katika taifa langu huko Yerusalemu, wakinijua sana tangu mwanzo, kama wakipenda kushuhudia ya kuwa nalikuwa Farisayo kwa kuifuata madhehebu ya dini yetu iliyo sahihi kabisa, iliyo sahihi kabisa. Kienda ule mstari wa 7 anasema, mstari wa 9, kwa kweli mimi mwenyewe naliona ndani yangu na nafsi yangu kwamba yanipasa kutenda mambo mengi yaliyopingamana na jina lake Yesu Mnazareti. Nami nikafanya hayo Yerusalemu, niliwafunga wengi miongoni mwa watakatifu ndani ya magereza, nikiisha kupewa amri na wakuu wa makuhani. Na walipouawa, na alitoa idhini yangu. Na mara nyingi katika masinagogi yote naliwashurutisha kukufuru kama mwenye wazimu, nikawauzi hata katika nchi ya ugeni. Huyu ni Paulo wakati ameshaokoka, akiwa mbele ya Agripa anashtakiwa kwa ajili ya kuhubiri Injili. Sasa anaitetea mbele ya wapinzani wa Injili, na yeye kumbuka alikuwa ni mpinzani wa wokovu. Anasema, Agripa, mimi niko mbele zako, ninashtakiwa kwa jambo moja, kwa kuwa niliamua kuacha dini yangu, nikaamua kumfuata Yesu niokoke. Niko mbele yako nashtakiwa na wanadini wenzangu wa zamani Wayahudi. Kama wangependa kushuhudia maisha yangu, wanayajua sana toka utoto mpaka sasa, nilivyokuwa nafuata kwa usahihi kabisa madhehebu ya dini yetu. Niliona dini yetu iko sawa, dini zote za uongo, bali dini yetu peke yake. Na niliamini kwamba asiyefuata dini yetu hawezi kuingia kwenye uzima wa milele. Huyo ni Paulo anasema mbele ya Agripa. Lakini anasema kumbe waliokuwa wameokoka nilifanya mambo mengi yaliyopingamana na Yesu Kristo wa Nazareti. Na anasema hawa watu waliokuwa wameokoka niliwapiga kila upande, niliwaona hawana maana, niliwafunga. Anasema walipouawa nilitoa idhini yangu wauawe. Na anasema niliwapeleka magereza. Anasema nilikuwa na hasira kama mwenda wazimu, sitaki kusikia ulokole, dini yangu ndio yenyewe. Paulo anasema, lakini ukienda mbele anasema nini? Sasa sikiliza, pamoja alikuwa na dini yake anaipenda, walokole na ulokole, yani ukimtajia ulokole anasikia kichefuchefu. Ukimwambia, yani pana sema angemuona hata nguchiro au angemuona hata nyoka kwake alikuwa ni bora kuliko mlokole. Yanasema alikuwa anaona walokole na wasaga saga kabisa. Yanasema ondoa takataka hizi, dini yetu ndio sawa sawa. Paulo kabla hajaokoka anaitwa Sauli, pamoja alikuwa na dini yake nzito Na alikuwa anaipenda, lakini sikia anachoshuhudia sasa, na hicho ndicho ulicho nacho, na hicho ndivyo ulivyo wewe unayeng'ang'ania dini. Sikia, pamoja na mambo yote haya, hivi mtu anafikia kuua kwa ajili ya dini yake, lakini pamoja na hayo anaelezea maisha yake alivyokuwa kabla hajamjua Kristo, na ndivyo ilivyo mpaka leo. Twende pamoja kitabu cha waraka wa Paulo kwa Warumi sura yake ya 7 kuanzia 14. Sikia anachokiongea Paulo. Anaongea nini hapa? Anaelezea maisha yake ya uhalisia. Anasema pamoja alionea walokole hasira, alifanya mambo mengi yaliyopingamana na Yesu Kristo wa Nazareti. Na hata leo ndivyo ilivyo. Wako watu wanapingamana na Yesu wa Nazareti. Ninawaambia siku Paulo anaokolewa, amepigwa upofu, anamuuliza uliyenipiga mgwara na upofu ni nani? Maana siku moja amekamata farasi, anaelekea Dameski Syria, amejaa hasira na ghadhabu nyingi. Anasema walokole wanamfuatafuata Yesu. Yesu Bwana asifiwe. Nikiwakuta leo na wakanga mishikaki kabisa, maana sasa nitawachemsha wewe majivu kabisa. Yaani ni kuteketeza kuanzia majengo mpaka wao. Lazima niwageuze mavumbi ya ardhi. Sitaki ulokole. Dini moja ya Uyahudi hapa, hakuna kingine, ni kufuata Taurati ya Nabii Musa. Wakati amejaa vijana ambao ni vijana wenye munkari wa dini, ambao Kiarabu wanaita mujahidini. Alikuwa na mujahidi, wana hasira na ghadhabu, wanakwenda kuwa walokole Dameski. Anasema alipokuwa katikati, farasi wanakata mbuga, farasi wanakwenda kwa kasi, na farasi mwendo wake ni wa kuruka. Farasi anakwenda kwa kasi, anaweza kuruka umbali hata wa mita, anaweza kuruka hata umbali wa mita 7-8. Anakwenda kwa kasi, ameinua mwenye mgongoni. Farasi ameangalia mbele, asikiliza mwongozaji ni jambo zinasemaje. Paulo kikosi alipokuwa anakimbia, unasikia kiti kiti, farasi kama anakwenda vitani. Na farasi alikuwa anajua amri ya kivita. Paulo alikuwa kwa spidi ya kivita, wanakwenda kupiga ulokole. Anasema alipokaribia katikati ya Dameski, ghafla akapigwa mwanga mkali, macho yaoni ngwala chini. Paulo ikabidi aulize, wewe uliyenigaragaza ni nani? Akasema ni mimi Yesu mwana wa Mungu ali hai. Akamwambia unakwenda wapi? Akasema napinga maana walokole wanaomfuata Kristo. Yesu akasema, Paulo, ni vigumu kwako kuupiga mateke mchokoo na ukabaki ukiwa salama. Haleluya.
Amen.
Yesu akajifananisha na mchokoo, maana ndio aliokuwa anaujua. Unapoongelea mchokoo, watu wa pwani wanajua, na nyinyi mnakaa kando ya ziwa, nisio kama michokoo mnayo. Ile michokoo ilikuwa ni aina ya miti fulani ambayo imechonga sana, mikali na chuma, ina ndoana ndogo mbele. Walikuwa wanachokoa kwenye mapango ya mawe ili wapate pweza au kaa. Ni mikali, mnakichokoa lazima mchome pweza au kaa. Walikuwa wanaitumia kama ina uvivu fulani hivi kwenye mawe. Hata wanaokaa kando kando ya bahari wana michokoo, wakichokoa pweza, wakichokoa kaa. Sasa Yesu akajifananisha na mchokoo, akasema unapoupiga mchokoo utaumia mwenyewe. Akaambia Paulo, acha kiburi, acha jeuri, nimekutokea mawili, uokoke, utaki kifo. Sasa Paulo mtume anashuhudia kwenye kitabu cha Warumi, ananena habari zifuatazo, sikiliza kwa makini. Napenda ushuhuda huu. Anasema pamoja na dini yake alipenda, lakini anasema nini? Anasema kwa maana jua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, ila mimi nimeuzwa chini ya dhambi. Torati asili yake ni ya rohoni, ila mimi nimeuzwa chini ya dhambi. Huyu ni Paulo mtume anaelezea. Ngoja maandishi madogo kidogo haya. Wacha niongeze kasi nikusomee. Nataka leo nisikuhubirie, nikufundishe. Ili kutoka hapa Mwanarwanga ndio Tanzania utakwenda kuamua mwenyewe. Kusuka ama kunyoa itakuwa jukumu lako. Yaani leo utaamua kusuka ama kunyoa. Kwa maana tunajua ya kuwa, huyu ni Paulo anasema, kwa maana tunajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni, bali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nichukialo ndilo nilitendalo. Lakini kama nikilitenda lile nisilolipenda, na ikiri ya sheria kuwa ni njema, basi si mimi nafsi yangu nayetenda hilo, bali ni ile dhambi ikawa ndani yangu. Kwa maana ya kuwa najua ndani yangu, ya ndani ya mwili wangu halikai neno jema. Kwa kuwa kutaka nataka, bali kutenda jema lilo jema sipati.
Kwa maana lile jema nilipendalo silitendi, bali lile nisilolipenda ndilo nilitendalo. Basi kama lile nisilolipenda nilitendalo, si mimi nafsi yangu nilitendaye, bali ni ile dhambi ikayo ndani yangu. Basi nimeona sheria hii ya kuwa kwangu mimi nitakaye kutenda lililo jema, lilo baya. Kwa maana ifurahi sheria ya Mungu kwa utu wa ndani, lakini katika viungo vyangu naona sheria iliyo mbali inapiga vita na ile sheria ya akili zangu, na kunifanya mateka ya ile sheria ya dhambi iliyo katika viungo vyangu. Ule mstari wa 24, Paulo akapiga nduru akasema, ole wangu masikini mimi, ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Paulo anapiga kelele, anasema ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Huyu ni mtume Paulo, wakati ameshaokoka, ni mlokole wa nguvu. Yaani ukimchanja damu yake inatoa ulokole. Yuko mbele ya Agripa, mpinzani wa ulokole, amesimama kwenye kizimba na watu wa dini. Wanasema Paulo anaharibu dini yetu. Wanasema Paulo anahubiri habari za Yesu. Sisi ametukutana wazee, tuna dini zetu, mababu ni mababu. Yeye analeta dini za juzi, dini za uongo. Hatutaki ulokole, hatutaki mtu aokoke. Unajua, unaposhindana na ulokole au unaposhindana mlokole, unashindana na mauti. Hujui ulifanyalo Mungu afunue macho yako, maana hawa ni watu walioitwa na Bwana. Paulo wanamshtaki mbele ya kizimba, amekaa kwenye kizimba. Na mimi najua napokaa kwenye kizimba unashtakiwa na watu wa dini. Nami nimeshtakiwa mara nyingi na watu wa dini. Wanasema, anasema dini yetu, dini ya Mwenyezi Mungu, anasema vibaya, anasema kitabu cha Mwenyezi Mungu, lele. Na mimi nasimama naitetea mbele ya majaji ama mbele ya mahakimu, na mwisho kesi nazishinda zaidi ya mara 7. Paulo mtume amesimama anasema, hawa Wayahudi, sikiliza Agripa. Agripa alikuwa ni liwali wa ufalme wa Kirumi. Anasema sikiliza Agripa, hawa wote wanaonishtaki wamejaa kizimbani, wana hasira na mimi. Kama wanapenda wanajua maisha yangu yote, mtoto, ujana mpaka leo ni utu uzima, nilivyokuwa ni mfuasi wa dini yetu, napata madhehebu ya dini yetu kwa usahihi kabisa. Dini yetu ambayo niliona ni dini bora kuliko dini zote. Dini zote niliona hazina maana kabisa. Na anasema mimi nilifikia kiwango nikapanda cheo, nikaitwa Farisayo, mwana wa Farisayo. Hawa wanaonishtaki hawajafikia cheo chochote, walikuwa ni waumini wa kawaida. Mimi nilikuwa ni muumini wa kweli kweli mpaka nikapanda cheo. Najua kufikia kuitwa Farisayo, Torati nzima iko hapa na ufafanuzi wake, unaifuata hata koma yake upunguzi. Lakini akasema nilionea hasira warokole, nilimpinga Yesu vibaya mno, waliomfuata nikawaua, nikawachinja, nikawasagasaga, nikawaonea hasira kama mwenye wazimu, ili niwamalize. Ndipo nikakutana mwanaume Yesu, akabadili mwenendo wa maisha yangu. Na ukienda naeleza vizuri pale mbele, asema Agripa, nilikaa siku 3 sili chochote, si chochote. Bwana alifunua moyo wangu, nikaona madhambi yangu yote, pamoja nilikuwa na dini yangu naipenda, nachinja na kuua wanaomtaja Yesu, kwa sababu naona dini yangu ndio bora, nyingine ni makafiri tu. Lakini nasema pamoja na hayo, nilikuwa dhambi zimejaa tele, sikuweza kushinda dhambi yoyote. Ndio kwenye Rumi sura ya 7 na jereza anasema nipenda dini, nilishinda kwenye ibada, nilikuwa na uchungu na dini yangu, sikukose ibada yote. Lakini akasema pamoja na hayo, nilijua sheria za Mwenyezi Mungu zinasemaje, lakini kuzishika nilichemka. Hata nilipotamani kuzishika, lakini dhambi kanipiga ngwara, nikatenda nisilolipenda. Na kama nilivyo sio mimi, ni dhambi inayokaa ndani yangu. Ndivyo ilivyo jioni ya leo. Wako watu wengi wanapenda dini zao, wanachukia ulokole, lakini bado dhambi imekukalia na unajua bado umejaa tamaa, bado umejaa mihasira, bado umejaa uchungu. Kama ni vijana masela, hoya masela, au ndio msemi chochote wanangu masela, mnajua na dini zenu mnazo, hamtaki kuokoka, lakini tamaa zimewafunga. Ukiona kabinti kanapita kamevaa nusu uchi, unakuwa kama beru la mbuzi, na dini unayo, umetoka ibadani leo, lakini tamaa zimekufunga. Jioni ya leo yuko Yesu Kristo wa Nazareti aliyechange maisha yangu, akachange maisha ya Paulo. Ukisema na mhitaji, atatenja mwenendo wako, atabadili mwenendo wako. Haleluya. Paulo anasema hapa, Tena anaongea kwa uchungu, anasema hawa waseme leo, waeleze, nilikuwa na dini yangu naipenda, naona dini zote za kishenzi, niliona dini zote makafiri tu, dini moja Mwenyezi Mungu, dini ya Kiyahudi na kitabu cha kufuata Taurati ya Nabii Musa, kinyume na hapo chinja. Lakini anasema pamoja na hasira zote, nilipenda dini yangu sawa sawa, lakini bado dhambi ilinifunga, sikuweza kuishinda. Akapiga nduru akasema, ni nani atakayeniokoa na mwili wa mauti? Unapokuwa na mstari wa 25 anasema namshukuru Kristo Yesu. Ukienda 8:1 Rumi anasema sasa basi hakuna adhabu ya hukumu juu yao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya uhuru imeniweka mbali na dhambi, yaliyoshindikana kwa Torati na sheria za kidini, lakini kwa Yesu yamewezekana. Haleluya, haleluya, haleluya. Akasema njooni kwa Yesu wanamreba, hakuna njia ya kushinda, ni pale utakapokuja kwa Yesu, hakuna namna nyingine.
Amen.
Na wewe unajua, yaani wewe unatambua. Yaani mwingine akiona dhambi zimzidi anasema duniani kuokoka haiwezekani, karakabaho haiwezekani kwako, kwetu imewezekana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Yesu ameeleza wazi, akasema mimi ni mzabibu. Ingekuwa angesema mimi ni mwembe na nyinyi ni matawi yangu. Yesu akasema jeuri la tawi la mwembe, unapoona mwembe matawi yanameremeta, yanazaa maembe. Anasema jeuri yake yote hayo matawi yanabebwa na shina. Anasema yale matawi yakichomoka ndani ya shina yanakauka, yanakuwa kuni za kupikia. Akasema na nyinyi ndivyo mlivyo. Na akasema hayo matawi yakiwa nje na mwembe, hata angependa azae maembe hayataweza, maana jeuri ya tawi ni shina. Akasema mimi ni shina, nyinyi ni matawi, hamwezi kufanya jambo lolote jema. Enyi wanadamu, mnapokuwa nje na mimi, kupenda mtapenda, hamtaweza ng'o mpaka mjipachike ndani ya shina ambaye ni Yesu aliye hai. Hapo ndipo utapata nguvu ya kushinda na kutenda Mungu atakayo. Haleluya! Hakuna namna nyingine, wala hakuna njia mkato na Muleba. Tunapiga kelele jioni ya leo ile nakuwa tunapiga mwana wa kutahadharisha, tunawaambia mwafa, kimbilia kwa Yesu jioni ya leo. Yeye ndiyo shina na nyinyi ni matawi. Hamna jeuri mkiwa nje ya Yesu, mtapenda kushinda dhambi wala hamtaweza. Paulo anaeleza, anasema nilikuwa na sheria za dini. Dini yangu ilikuwa ni itikadi kali, yaani ilikuwa haitaki mchezo. Ilikuwa na wakereketo wa kidini ambao kwa Kiarabu wanaitwa mujahidina au mujahidi. Wanatabliki, hawataki mchezo na dini ya Kiyahudi, wako tayari kukata kichwa chochote, wanapigana jihadi hawa, wanaona watu wote makafiri. Lakini akapa pamoja na hayo niliwaita makafiri, washenzi, dini yangu dini ya Mwenyezi Mungu. Anasema tamaa zilijaa, uongo ulikuwa ni nyumbani kwao, nilijaa hasira, nilikuwa na chuki, nilijaa roho mbaya, vifungo vilikuwa ni wazi, nilitamani niache uongo lakini wapi. Anasema nitamani niache tamaa lakini wapi, nilitamani niache chuki lakini wapi. Nilifunga minyororo sawa sawa mpaka nilipompata Yesu. Ndio namkuta sura 8 ya Rumi, anasema sasa hey, basi hakuna adhabu juu ya hao walio katika Kristo Yesu, maana sheria ya uhuru iliyo kwenye Yesu imeniweka mbali na sheria ya mwili. Haleluya. Paulo anatamba sura 8, anasema sasa ninaweza kufanya nitakalo, dhambi ikija naipiga teke, maana tayari nguvu ya kunisaidia kushinda dhambi. Haleluya.
Amen.
Kieno Wakorintho wa pili 12 anatamba, anasema nifuateni mimi kama mimi ninavyomfuata Kristo Yesu. Siku moja amekaa, wale masera waliokuwa nao vijana wenzie wanacheza naye, Paulo nini bwana? Hey, akaambia sikizeni, tumalize mchezo. Akasema kati yenu nyote, alikuwa utaso, anawaambia inueni mikono. Ni nani kati yenu ambaye anashuhudia mimi ya kuwa na dhambi toka nimeokoka nimemjua Yesu? Akasema tamke lolote kwamba mimi na dhambi toka nimjue Yesu. Watu wote wakasema hakuna dhambi yoyote. Akaambia shida iko wapi? Sasa njoni kwa Yesu ili mpate uzima, ili mpate kuokolewa, ili mpate kuwekwa huru. Hakuna sheria za kidini ambazo zinaweza kukusaidia ukashinda dhambi, hakuna, hazipo. Yaani sikiliza, tunapoongea sheria ya Kiyahudi Au dini ya Kiyahudi wewe hujui. Yaani ile ilikuwa ukienda kinyume na sheria za dini ile unakatwa kichwa. Hakuna mchezo. Lakini bado sheria iliwaambia wazi, atakayefanya uzinzi akikamatwa apige mawe afe. Watu walikuwa wanakamatwa, wanapigwa mawe, kila siku ni kuzika, na dini wanazo, walichemka mpaka waliposema Yesu, wewe ni shina, sisi ni matawi, tujipachike kwako. Walipoingia kwa Yesu wakaokoka, wakatapa nguvu za ushindi za kutembea katika nuru ya uzima. Haleluya! Hakuna namna nyingine. Dini zina sheria na kanuni nyingi ili ziweze kuwasaidia, lakini zimechemka, zimechemka. Nami nilikuwa na dini yangu, nilipenda, nikaona ni dini bora. Tena nikasema dini ya kwanza, ulokole dini ya mwisho. Nikaambia dini za uongo. Cheti changu kilijazwa chote, kilibakia eneo moja dogo tu ambalo kifikia hatua nikaoa liweze kujazwa. Nilipenda Yesu, mimi nimeokoka sio muda mrefu sana, lakini nimeona Yesu akinitetea. Niliokoka tarehe 20 mwezi wa 7 mwaka 1994. Toka wakati huo sijajuta na wala sijamuona Yesu akiniacha. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo kwenye habari ya dini, mwana Muleba, huniambii lolote. Yaani nilipenda dini yangu, nikaona ni dini bora. Cheti changu chote kilijazwa maeneo yote. Nilikwenda nikapata kama ni komunio ya kwanza, nilipata komunio ya pili, ikabakia eneo sehemu ya tatu ya sakramenti la ndoa, lakini zote sakramenti ya ubatizo, sakramenti ya kipaimara ya kwanza, kipaimara ya pili, yote nilipata. Kipaimara ya pili kwa Kiswahili wanaita hiyo kipaimara, kwa Kihaya wanaita okugumisipwa. Kwamba sasa kwenye dini umekuwa na jina, umegumisibwa, sasa umekuwa ni imara, hautaweza shetani kukuchezea. Lakini sheria zote zipo, lakini wapi papa? Shetani akipiga chenga ya uongo, go yameingia. Ikija tamaa, go, hamna cha kipa imara. Ni mpaka ukisema namtaka Yesu, anapoingia ndani mwanangu, hapo nakuwa ni kipa imara kweli kweli. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amen.
Unapompata Yesu hapo nakuwa ni kipa imara wa kweli. Maana Yesu amesema walioniamini mimi nitakuwa ndani yao na wao ndani yangu. Haleluya. Ndio maana walio na Yesu wanarogwa warogeki. Kwa sababu gani? Kwa sababu ulinzi wao uko ndani ya Yesu, Yesu ndani yao na wao ndani ya Yesu. Haleluya. Alisema popote walipo niko katikati yao. Wewe ukilala usiku na mchana unakujua, hey, jirani vipi? Na uona mkono wa mtu, na mrogi na mrogi. Wenzako tukilala tunauona mkono wa Bwana. Haleluya. Maana uhai wetu umefichwa kwenye mikono ya Bwana.
Amen. Amen.
Maana uhai wetu uko mikononi mwa Bwana. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hata akilia bundi usiku ulali. Sisi wenzako akilia bundi tunasema ndio Bwana alivyomuumba, anamsifu Bwana, anapiga besi, wala tuna wasiwasi. Haleluya. Maana tumejipachika ndani ya shina, maana tumejipachika ndani ya mzabibu, maana tumejipachika ndani ya shina, ndipo tunapata nguvu. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Niliwaambia siku moja hapa, tulikuhubiri maeneo ya Tanga kule, wakaja wachawi wanga. Niliwaambia huku Bukoba warogi hakuna, yani wachawi. Yani wachawi waliko Bukoba huku ni vile vichawi vya chekechea, kurogaroga havijui sana. Yani vipo vipo tu. Vinasubiri usiku kuroga. Nilikuwa Tanga Handeni kwa Msisi, wanaroga mchana peupe saa 8, wanashindanisha uchawi. Yani Handeni kwa Msisi ndio kitivo cha uchawi Tanzania. Kama vichawi viko hapa vinatambua. Siku moja nikavicharua, nikaambia wachawi wote wa Handeni kwa Msisi, nikaviambia nyinyi ni mende, nyinyi ni viroboto, nyinyi ni chawa, nyinyi ni kunguni. Vile vichawi vikaja juu, vikasema lazima tumkomeshe. Mimi sina habari. Ninakuja asubuhi, mama mmoja Kimasai, nilikuwa nafunga vyombo saa 8. Anamwambia Pastor Robert, mwambie mgeni, mwambie mgeni. Na kesi ilianzia wapi? Kesi ilianzia kwenye mbuzi. Nakaa kwa mpendwa mmoja alikuwa ameokoka anaitwa Jafari. Jafari Mansuri. Nimekaa hapa naishi pale kwa Jafari. Sasa kuna mahindi pembeni pale. Yale mahindi yameota vizuri mno kama robo eka hivi.
Lakini kuna mbuzi wengi ikifika saa 4 wanaingia kula mahindi. Roho ikaniuma, na mimi ni mkulima mzuri, najua gharama za kilimo. Sasa siku hiyo nikaona haitoshi, mimi ni mgeni na siku ya pili, lakini kaniuma, nikatandika fimbo, wakaondoka. Bibi mmoja akaja kasi, akasema Jafari, Jafari. Akasema Rebeka njoo. Kaambia mwambie mgeni wako hataki msiba hapa. Hapa hutaki msiba. Nilikuwa nakunywa chai, nikatoka nje na kombe cha chai, kaambia bibi, mgeni mimi nani? Akasema ndio. Msiba gani hapa? Akasema we kiherehere, unapiga mbuzi na kula mahindi. Ina maana mwenye mahindi haoni mbuzi? Yaani wewe mgeni umekuja jana hapa. Mwambie Jafari akwambie, kwenda. Kaambia Jafari kuna nini? Kaambia hebu nikupe habari. Kasema mwenye mbuzi ndiye gwiji la wachawi hapa ndani kwa msitu. Kwa hiyo ukiwagusa mbuzi wake kesho ioni. Anafanya anavyotaka wala hakuna wa kumgusa. Kaambia, akasema ndio. Kasema sangoje. Nikaenda jioni. Nikasema kama kuna mbuzi wanakula mazao mwisho leo, na nilikuwa na crusade ya siku 11. Nikasema italeweka ndani kwa msisi. Siku ya asubuhi alipokuja wale mbuzi kama kawaida yao, niliwatandika kati ya center. Watu wote waduka kwenye vioski maduka, wanashika kichwa, ni nani huyu anapiga mbuzi? Mwenye mbuzi anamjua mjui? Nimewaswaga mpaka katikati ya shule kule. Nikarudi nimetulia mdogo mdogo. Ilipofika jioni nikasema kesho akirudi nitawakamata na wafunga na wapeleka nako jua, utawafata huko huko. Nimejaa kiburi na jazba za Bwana. Jeuri yangu ni nini baba? Jeuri yangu, siri yangu ni moja. Haleluya.
Amen. Amen.
Wakati nafanya yote hayo, jeuri yangu nilikuwa nimejipachika ndani ya shina ambalo ni Yesu mwenyewe. Mimi ni tawi. Haleluya. Ndivyo ilivyo jioni ya leo.
Amen.
Ukihitaji uzima, jipachike ndani ya mzabibu, jipachike ndani ya shina, ndipo mama utakuwa salama, ndipo vijana mtakuwa salama. Dunia iliyopo, dunia haipo tena. Dunia imekosa ladha, dunia ina hali tena. Nyinyi wenyewe mnasema mambo yamekuwa ni magumu, hali ni ngumu. Naambia hali haitabadilika, itazidi kuwa ngumu ngumu ngumu. Wameamua sasa kuja kwa jazba, wakasema tunamkomesha. Mama akaja saa 8. Kaambia Pastor Robert, mwambie mhubiri huyu. Mwambie, mwambie. Sasa akaambia, kwani nimefanya kosa gani? Akasema yule mama, Pastor Robert akasema mwambie mwenyewe. Ilikuwa siku ya 4. Mbele bado siku 7, yani ngoma mbichi mwanangu. Ndio kwanza tunaweka msingi mwanangu, bado yani bado ngoma mbichi hiyo. Kama ni mechi mwanangu, dakika ya kwanza bado 89. Sema hapa lazima kitaeleweka. Siku ya 4 tu nimeona, yani siku ya 4 mwanangu, nikaambia ya masela wanangu sikilizeni. Yani siku ya 4 mwanangu tayari wamechachawa, wachawi wote wamechachawa, wamepandisha mzuka. Nikaambia leo ngoma siku ya 4, bado 7, 1 week itakuwaje? Akasema sikiliza, ulipoita juzi wachawi kwamba ni mende viroboto, waganga wote na wachawi, ukasema ni kitu kimoja, wale wazee wamefyom, wamekasirika, wamenepa nini? Kwa nini waita mende na viroboto? Nikaambia mimi mama, si ulikuwepo? Akasema ndio. Mimi sisema mzee kiroboto wala mende, hapana. Nilisema wachawi ndio mende, ndio viroboto, hawa ndio kunguni, hawa ndio chawa. Sijasema wazee. Sasa kama sasa unaporusha jiwe kwenye giza, ukisikia yala, jua limempata huyo. Nikasema limempata huyo. Nikasema tayari. Akasema sikiliza, wazee ni wabaya. Yule mama akaniambia hao wazee ni watu wabaya na wajua mwanangu, umehubiri injili siku ya 4, nimeona ukiombea watu wakifunguliwa. Na lile eneo kuna center pale juu, chini kushoto kuna kibonde kirefu, ukiinuka tu sehemu inaitwa Kwedikabu, kumejaa vichumba vya waganga wa kienyeji kibao, wanaopiga ramli pale wamejaa kibao, magari yanaingia usiku na mchana huu wanakwenda kwa waganga pale. Sasa akasema wamekasirika, watakumalisha. Akasema sikiliza, hao wazee kama ni wazee, mimi naye mzee ambaye namsoma kwenye Ufunuo ile sura ya 2, ukianza sura ya kwanza hasa inasema nalimwona mzee. Yohana anasema alikuwa akisema cha Patmo, akasema nalimwona mzee mwenye nywele nyeupe, ana miguu imesuguliwa sana kama shaba, ana ukanda wa dhahabu kifuani, akasema ana macho kama mwali ya moto. Anasema mzee huyo aitwa neno la Bwana, aitwa mwana wa Mungu aliye hai. Haleluya, anaitwa Yesu. Nikasema mama, Naye mzee mwenye macho kama ya moto, mwenye nywele nyeupe, mwenye miguu iliyosuguliwa sana, aliyevaa ukanda wa dhahabu kifuani pake kama wana wazee, na mimi naye mzee kiboko ya wazee. Akasema mwanangu, useme hivyo. Kulikuwa na kichuguu, akasema na kile kichuguu kile. Akasema ndio. Akasema kile kichuguu kulikuwa na mtu anasema Yesu Yesu pale, wakampiga uchawi ukaingia, akavimba miguu yote ikawa na matende, akakimbia. Akasema mama mwingine alikuwa anahubiri pale, anasema Yesu Yesu, na yeye akapigwa uchawi. Ni kweli nenda kumwombea, wamemkimbiza Dar es Salaam. Akasema mwana lile jengo la kanisa lile liko tupu, anaingia popo, waliokuja wote walipigwa uchawi wakaondoka. Akasema mara ya mwisho hapa alikuja afisa mtendaji, akaambia vijana, mnakaa vijiweni, mlime, mtii sheria, akawa mkali mkali. Akasema alipo siku moja ameamka kwenye uwanja huu, akajikuta huko uchi na mkeo amekumbatiana, wote wanaangalia sinema ya bure. Alipochomoka pale akuaga, akakimbia moja kwa moja. Akaniambia angalia dispensary ile ni kubwa kabisa, lakini na nesi mmoja, dokta mmoja, wengine wote wamekula kona. Sasa mwanangu, naomba fanya jambo moja leo, ikifika muda wa mahubiri sema niliteleza, wazee samahani, ili mambo yaishi. Nikamwambia Pastor Robert, sikiliza, ulikuwa unanipa maiki saa 11, nikasema leo mtu wangu sikiliza, yani leo kuna mechi kali na muhimu sana, mechi yenyewe Yesu vs wachawi. Nikamwambia kingio macho yenu na masikio, ikifika saa 10 niko nyuma ya maiki. Nikasema leo lazima ieleweke ni nani wa Yesu, nani wa Ibilisi. Haleluya. Waliponiambia wale walirogwa, nikaambia mama, wale walikuwa na Yesu wa Kichina, walikuwa na Yesu bandio, hawakuwa na Yesu original, ndio maana walirogwa. Yaani umeokoka, umejaa Roho, uko ndani ya shina, Yesu ndani yako, subutu yake. Haleluya. Tunanena habari za Yesu anayeishi, tunanena habari za Yesu aliye hai. Haleluya.
Amen.
Yaani Yesu wachawi wanaporusha uchawi wanakwama. Kwa sababu gani? Wanakutana na kigingi kizito. Yaani wanawaambia masera, sikiliza, yaani mwanao kama ni mechi, Yesu ni kocha mchezaji, huwa akaa nje kuelekeza, anavaa mwenyewe daruga, na Yesu anakamata mkoba, mara nyingi anakamata katikati pale, anakata mpira mirefu, haipenyi pasi pale. Akiona hali inakuwa tofauti, anakamata mwanangu, anakamata beki ya kulia. Kama kwa tunahubiri Injili, sisi kama ni washambuliaji, yani ingelikuwa ni timu wahubiri wa Injili waliokoka, ungesema hawa ni mafuadi wakali, mastreka. Yesu akitoka ngoma mwanangu kulia, akikimbiza ngoma kulia, akiingia kwenye wingi ya kulia mwanangu saba, akiachia majaro likigusa himo mtu kapona, akiachia kosi gusa himo mtu ameokolewa.
Amen.
Yani uwanja unainama, ni kupiga mashetani kwenda mbele, maana tumejipachika ndani ya shina.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya. Yani mwanangu sana, mimi na majaro tu nikigusa himo mtu ameokolewa, akigusa himo mtu amefunguliwa. Na Yesu anapona wachawi wanaamua kupiga counter attack, kuleta mashambulizi mwanangu. Yesu mwepesi kuliko umeme, pap, anarejea nyuma mwanangu, anakamata beki mbili. Ikija ujini Yesu anaanua, ikija uchawi Yesu anaanua. Mimi na troti nimemuona Bwana, nimemuona Bwana,
Amen. Amen.
nimemuona Bwana. Haleluya. Jeuri yetu kwa sababu tumekubali kujipachika ndani ya shina. Haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Tumekubali kujipachika ndani ya Mungu. Ni lazima ukubali kujipachika ndani ya shina. Mchawi Bukoba, vichawi ni vidogo vidogo, havina maana yoyote, ni vishenzi fulani hivi. Lakini vichawi hivyo vya Rwanganiro, kama Yesu una, lazima uviheshimu. Tena ukiviona viambie shikamoo kubwa, vipe na soda. Usisubutu kunyoshea kidole, ukinua kidole akirudi kesho ukiamka mguu na mkono. Hiyo jeuri mwanangu tuachie sisi. Unaambia wachawi wote Rwanganiro ni mende, ni viroboto, ni kunguni, ni chawa tu, na wana cha kufanya kwa sababu tumejipachika ndani ya shina.
Amen. Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Tunajipachika ndani ya yaani wewe mwambie mchawi mende, subutu yake. Unaanzaje kwa mfano? Naroga. Ogopaga hivyo hivyo, na dini unayo bado unarogwa, unakwenda kwa waganga, unashinda kwa waganga, wanakudanganya, wanasema lete kuku, lete mbuzi tukuragure, na wewe kwa ujinga unapeleka, wanao wanakula dagaa, mganga anakula jogoo, wanao Aliokoa vitu vyangu vyote, mbuzi akaokoka, ng'ombe akaokoka, kuku akaokoka, simu ikaokoka, kila kitu kikaokoka.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sipelekei mganga mbuzi wangu wala kuku wangu wala hela yangu, wow, haiendi kokote. Ninatumia mimi mwenyewe. Jeuri yangu ni nini? Niliamua kujipachika ndani ya shina, uhai wangu karibu na Yesu, Yesu akawa ndani yangu na mimi ndani yake. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jioni ya leo unamhitaji Yesu. Paulo mtume anasema alipokuwa na dini yake baada alishindwa, dhambi zilimtawala, mateso yalikuwa ni makali juu yake. Anasema kuweza kushinda chochote mpaka pale alipompata Yesu. Ndivyo ilivyo jioni ya leo. Kama unahitaji ushindi, lazima uje kwa Yesu. Kina mama hamwezi kushinda, hamwezi kushinda. Ndoa zimekuwa ndoana, kilio kimejaa ndani ya familia, mateso ni mengi ndani ya familia. Watu wanasema lakini kesho itakuwaje? Kesho itabaki hivyo hivyo kama kesho. Dawa ni nini? Ni pale utakaposema nahitaji nijipachike ndani ya shina ambaye ni Yesu. Hapo ndipo utashinda na kutenda mapenzi ya Mungu ali hai. Lakini jana hapa hautaweza. Jioni ya leo kata shauri kama Sauli aliamua kujipachika ndani ya shina, akampata Yesu, akaweza kushinda na kuwa hai. Haleluya! Hakuna namna ya kushinda, hakuna namna ya kupambana na shetani. Ni pale utakaposema namtaka Yesu aingie ndani yangu, hakuna namna nyingine. Wale waganga wachawi wakajikusanya chini, usiku wameingia kunitafuta sionekani. Mama yule akaja kunipa habari, akasema usiku wameingia kwenye mitambo ya ilikuwa ni chenga tupu, network haikamati, wamekutafuta upatikani. Akasema kiongozi wao amesema Kyabashasa tumekutana ndevu zimeota, kwa hiyo tuongeze nguvu. Wameagiza mganga kiboko toka Tanga mjini, anaingia kesho. Huyo wanamjua eneo lote hili, huwa akosagi mahesabu. Anapokuja mtu anaondoka mzima mzima. Akaniambia, kijana wangu, kuwasema wachawi yatosha, natamani uondoke salama. Na yule mama kwani mtu mzima, akasema na uchungu sana. Akasema hivi, mchungaji, hivi unaona raha gani mama yako umesema yuko hai akifiwa na mtoto kama wewe? Uone mama yako atakufa kwa dhiki na mawazo mazito. Mama yako ataugua presha, akikumbuka habari zako atapata shida, atakufa wakati sio wake. Nikamwambia mama, nashukuru kwa habari zako, lakini mama yangu ashajipachika ndani ya shina, alishaingia ndani ya shina ambaye ni Yesu, alishaoka siku nyingi, hawawezi kumpata wala kufanya lolote. Saa 8 imefika kweli, gari imeingia, nafunga vyombo na mwana mikoba, ana ndevu ziko hapa nchi 12, amevaa ishara za kidini, amevaa nembo za kidini ndefu kama nyororo ya pikipiki liko hapa. Ananiangalia chungu, anasema leo utakomeshwa. Wamekwenda wamefanya uchawi wa yule mama. Alijuaje mambo hayo? Anasema na mkamwana wangu ninamuuguza ni mwezi wa 4 sasa, ng'ombe karibu 10 maisha, na mwanangu ameenda kutafuta fedha nyingine, lakini sioni matumaini. Lakini kwako amekuja watu hapa, umeombea wamepona. Mwanangu ni mkorofi. Kama mama, mlete mwanao aombewe. Mkamwana akasema mwanangu ni mkorofi, nikimleta kwa ni kesi, angekuwepo ningemwambia mwenyewe. Kwa hiyo nilikokuwa nimelala na wale wanakufanyia mambo yao usiku manane, wajua nimelala, nikasikia mpango yao yote. Nikaona mwanangu akuulie nini? Wacha, unajua tena huruma za kina mama, wacha nikuibie siri hiyo. Nikamwambia mama, asante na shukuru, lakini naye Yesu hawataweza. Hawataweza. Kwa nini? Nikamwambia nilishaamua, nilishajipachika ndani ya shina, wala hakuna cha kunisumbua tena, hakuna cha kunikwaza tena. Ni kwa kuwa nilimfuata Yesu, nikamwamini Yesu aliye hai. Ameniokoa kwenye mateso, amenitoa kwenye mikono ya dhambi, ameniweka huru na sheria za kidini. Haleluya. Haziwezi kukusaidia sheria za kidini. Watu wanakuwa na dini zao, kwambia sasa ni kipindi cha dini yetu, tunamtafuta Mwenyezi Mungu, tuko kwenye mifungo, hatutendi dhambi. Hata ukimsukuma asemi chochote, anaambia niko kwenye mfungo namtafuta Mwenyezi Mungu. Sio kwamba yuko kwenye mfungo amtafuta Mwenyezi Mungu, njaa, nguvu ya kurusha ana. Subiri siku afungulia ashibe sasa. Anakuwa wankomoza wantengia, kamguse uone balaa.
Amepata nguvu. Hizo zote sheria za kidini haziwezi kukusaidia. Hata ungekuwa watu wanafanya ibada kila siku, wanashinda kwenye ibada na kuambia, hata ungeweka godoro ukalala humo humo, unapotoka nje papo unasikia tamaa za uzinzi. Oya msera mwanangu kama kawa, twende tumleba. Ukichomoka tu unasikia hasira kama kawaida, uongo kama kinyawawa, mdomo mrefu huko pale pale, yani hakuna namna ya kufanya. Ni jioni ya leo useme sana, kata shauri, nahitaji nijipike ndani ya shina ambaye mzabibu wa kweli Yesu Kristo mwana wa Mungu ali hai. Hapo ndipo utapata kutoka kwenye vifungo ulivyokuwa navyo. Haleluya! Huwezi kutoka ndani ya vifungo, huwezi. Ni mpaka Yesu aingie ndani alete mabadiliko. Na ugomvi wa Mungu na watu sio kingine bali ni dhambi, na dhambi ni roho yenye uhai. Huwezi kuishinda dhambi kwa sheria na nguvu za kidini, haiwezekani. Yaani hata ungelala kwenye nyumba ya dini, kama Yesu hayumo ndani. Yesu alishasema, mimi, nyinyi wanadamu nyinyi, bila mimi hamwezi fanya neno lolote jema, dhidi ya dhambi tupu. Hata mungependa hamsubutu. Ndio Paulo alimkuta anasema, nilifurahia sheria niliposoma amri za Mwenyezi Mungu. Zile amri za Mwenyezi Mungu zinasema usiibe, nasikia usitamani, nasema sawa. Usiibe, nasema sawa. Usiibe, nasema sawa, nifanya kuanzia leo. Lakini anasema nikitoka nje baba, kwenye chumba cha dini ya ibada yangu, nikitoka nje baba, nasikia mitamaa, kila nikijikaza wapi na nikukumba riti, nimeshaharibu, nimeshaingia. Anasema acha nifanye nini? Anasema lakini mimi koleki. Paulo akapiga akasema, nifanye nini koleki? Maana anasema nimepambana lakini nimechemka, nifanye nini? Mpaka alipompata Yesu. Na wewe jioni ya leo ni yale yale mama, vijana na wewe ni yale yale. Dini unayo lakini dhambi bado imekutesa, bado chuki zimejaa, hasira zimejaa, dhambi za aina zimejaa. Lakini jioni ya leo yuko Yesu aliye shina la kweli. Ukisema najipachika kwake, atakuweka huru jioni ya leo. Haleluya! Atakuweka huru. Ukiingia kwa Yesu ni full container, kila kitu kiko ndani, ulinzi uko ndani, uzima uko ndani, ushindi uko ndani. Haleluya! Wala utumii nguvu. Wale wanga wale walipoona imeshindikana, wakasema sasa tunahitaji tupate jina la mamake mzazi. Tukilipata hilo tumemloga. Mchawi anapologa hataki jina la baba mzazi, anataka jina la mama mzazi. Kwa nini? Wanasema wanawake wengi wamebambikia wanaume watoto wasiokuwa wao. Yaani unapofanya uhuni mwanaume, unapotokea dirisha la kulia, mwanamke dirisha la kushoto. Ukiwa na kibada Bumbire, mkeo anakuwa na kibada Mlesa. Wabongo wasema mwanangu ni ngoma draw, mbwa kalambwa. Sasa unakuja kukuta mtoto akimwona sura hayupo kwa mjomba, kwa babu, yani kwenye ukoo, yani yupo yupo tu. Lakini wakasema mama, hakuna mama kubambikia, ni tumboni miezi 9. Kwa hiyo ili uchawi ukamate vizuri, tumia jina la mama. Nikaliandika jina la mama, nilikuwa pembeni ya shule ya msingi ya zamani pale, nikaliandika mahali pale, nikasema ndeni muone, wameenda kuroga, wamechanganyikiwa huko, hakuna lolote mwanangu, hiyo ngoma inakwenda siku ya 7 hiyo, bado siku 4, kuja siku ya 8. Nimetoka kuhubiri majira ya saa 2 usiku, nimekaa kwa Jafari Mansuri saa 2 na kunywa chai ya tangawizi, nimekaa naona ile benchi kama vile linanyanyuka hivi. Nikaangalia nikaona kweli benchi inanyanyuka saa 2, miguu inaanza kuacha ardhi. Yaani wachawi wamekuja kunibeba saa 2. Sasa lile benchi nimekaa na Antoni. Alipoona ile hali, mimi nimeona, nimetulia, sijasema chochote. Sasa Antoni akastukia, ni kama usingizi unamuibaiba hivi. Alipostuka kuona kaona tu hapa, kwa Yesu, ile benchi ki. Nikamwambia Antoni, bwana Antoni umeharibu mtu wangu. Hii ngoma nimesikia mapema mwanangu. Niliona nitulie kwenye bembea. Nimechoka siku ya kuhubiri injili. Yesu aliandaa bembea, wasingenitoa nje.
Yes.
Wasingenitoa nje. Nikamwambia tulia pembeni, nikage mwenyewe. Tena usikeme kabisa, tena kaa mbali kabisa, uani uko niachie. Waje tena, nikatulia, waje kunibeba kwenye bembea, hawakuonekana tena. Unajua wakati mwingine Yesu anapoweka ulinzi juu yetu, anawapa za uso mapema, wanasema kanionea. Yaani zamani tunagombana, mtu akikupiga ngumi kakuzidi nguvu, ndio mataki apangile. Wanyibira. Yesu anasema ngoja yepange kwanza, nikupige moja chali. Sasa Yesu akaona hawa ni kila siku nawapiga za uso, wanasema wanyibira, ngoja kwanza wamuinue kwenye benchi, nikipiga moja wote chali. Antoni akaharibu, hawakuja tena. Siku ya 9 wanakuja ili kutumaliza, wanakuta nyumba yote inawaka moto mkali. Wakasema afadhali Mwenyezi Mungu amefanya wepesi, makafiri hawa wameangamizwa, mchezo umekwisha. Wakaondoka nyumbani wanatamba. Wanakuja asubuhi wanasikilizia mani hatua kidogo, wanasikilizia taarifa za msiba, nyumba imeungua kwa Jafari Mansuri. Wanakuja majira kama ya saa 2, wanapita kuangalia majivu ya nyumba. Ninapiga mswaki, nasema Yesu ni Bwana. Nyumba iko pale pale, hakuna cha nyumba kuugua.
Amen.
Walikutana moto wa Bwana, maana Bwana ni moto ulao, maana Bwana ni moto ulao. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tunanena habari za Yesu anayebadilisha, Yesu anayefungua, Yesu anayeokoa, ndiye ambaye jioni ya leo tunanena habari zake. Ukiingia ndani atakusamehe dhambi, atakuweka huru, atakufungua na wewe utakuwa ni mzima kabisa. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Hakuna njia nyingine ya kupona, ni mpaka useme na kuja kwa Yesu, ujipachike kwake, hapo ndipo utaweza kupata uzima. Maana wengine wanakataa kuokoka, wanasema na dini yangu. Jiulize mwana Muleba, dini yako imekusaidia nini? Dhambi tele zimejaa, uhuni kibao umejaa, umejaa chuki na hasira, umejaa roho mbaya. Yaani unaposikia roho mbaya sema orwango. Sasa kuna watu wana rwango, mwingine amepanda viwango sio rwango, wanaita rwango rogo. Na dini anayo, anakuwa tibenderana. Ukimgusa dini yangu, ukimgusa dini yangu, imekuwa dihirishi. Sikiliza, dini haiwezi kusaidia. Yesu alikuja duniani mpaka anakuja Mungu, dini alijua zipo, tena dini zenye sheria kali kali, lakini bado zilishindwa mpaka Yesu alipokuja. Kwani dini zilishindwa? Dhambi ni roho yenye uhai, huwezi kuishinda kwa sheria za kidini, ni mpaka pale utakapoingia ndani ya Yesu. Maana Yesu ana nguvu na uwezo kuliko dhambi. Yesu ni mwenye nguvu, ni mwenye mamlaka. Yesu ni zaidi ya mitume na manabii. Haleluya. Nikiwa nahubiri Zanzibar siku moja kwenye viwanja pale vya Kibanda Maiti, siku hizi vinaitwa viwanja vya demokrasia, tukagonga injili pale. Siku nyingine nahubiri Tanga, viwanja vya Tangamano, crusade, watu maelfu wamejaa. Wale wazee wanakunywa kawa, wakaniliposhuka wakasema, we mhubiri, we unaongea habari ya Yesu Yesu kila wakati, unamtukuza Yesu Yesu, ina maana Yesu ni bora kuliko mitume na manabii wengine. Wale wazee wamekasirika. Je, Yesu ni bora kuliko mitume na manabii wengine? Kwa nini useme Yesu Yesu? Waliofuata manabii wengine hawaendi peponi? Wananioja wamejaa hasira. Unasema Yesu ndiye pekee msaada, ina maana manabii wengine Mwenyezi Mungu hawana msaada. Nikaambia tusigombane, tuulizane polepole, tumalizane hapa hapa. Nikawaambia hebu nisaidieni, Nabii Adamu yuko wapi? Wakasema alikufa na Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Nikaambia Nabii Musa yuko wapi alayhi salam? Wakasema naye alikufa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Nikaambia Nabii Daudi alayhi salam yuko wapi? Wakasema naye alikufa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Nikaambia Nabii Ibrahim baba wa imani yuko wapi? Wakasema naye alikufa, Mwenyezi Mungu amlaze mahali pema peponi. Nikamwambia Nabii Elias yuko wapi? Wakasema naye alikufa hivyo hivyo. Nikamwambia nabii wenu yuko wapi? Wakasema naye ni marehemu, amekumbatia kaburi. Nikamwambia niambie Yesu kaburi lake liko wapi nikalione. Wakasema Yesu akufa, bali Mwenyezi Mungu alimnyanyua mzima mzima akampeleka kwake, maana anaishi mpaka leo. Nikasema amesema vema. Ndio maana tunasema njooni kwa Yesu mpate uzima. Ndio tunasema njooni kwa Yesu muokolewe, maana Yesu yuko hai milele na milele. Haleluya, haleluya. Nikawaambia sikieni wazee wa Tanga, Yesu angekufa akabaki kaburini Amekumbatia kaburi, nisingekubali kwenda kutumikia marehemu. Yaani nije kuambia watu marehemu Yesu anasemaga ni uchuro. Unajua kutaja marehemu kwa walio hai ni uchuro. Wakati nawaambia siku moja na wahubiri injili kwa eneo la Zanzibar, vijana matija kibao wamejaa lile eneo la Tanga. Siku moja Zanzibar, nyingine Tanga pale Tangamano. Wamejaa masela kwenye miembe, ni uwanja mkubwa hivi. Nikamwambia wewe wanangu sikilizeni. Yaani Yesu mwanangu alikuwa ni mbabe, si mchezo. Yaani alikuwa akifika mapepo mwanangu akimuona yanakimbia yenyewe. Yesu alikuwa nguvu za giza zikija zinakimbia zenyewe. Nikamwambia ni Yesu Kristo peke yake, hakuna mwingine mwenye msaada, maana Yesu ni mweza wa yote. Wengine wote wamekufa, lakini Yesu yuko hai milele na milele. Huwezi kuongea habari za marehemu. Ambia masela sikilizeni. Sterling yake mateso wanangu sikilizeni. Kaambia wewe masela sikilizeni. Si mnajua wanangu move? Ukasema ndio. Najua pastor move. Ukasema na. Mnasema vipi? Hivi sterling ya kifo wanangu vipi masela ina picha inaendelea. Sema sterling mwana afi mwana. Mwana sterling yapi mwana? Yake mateso mwana anamaliza move. Nikasema sasa sterling wa kweli masela sikilizeni ni Yesu Kristo. Nabii Musa ngoma alipokwenda akazama kaburini akashindwa kuinuka. Alipoingia Nabii Ibrahim alipozama picha akashindwa kuimaliza. Nabii Daudi alipozama picha likaisha akashindwa. Nabii Yohana alipoingia kaburini na ya ngoma ikazama nzima nzima akashindwa kumaliza move mtu wangu. Lakini Yesu Kristo aliposhuka kaburini wakasema wale watu wa dini na wale waliokuwa wanampinga Yesu, shetani akasema mchezo umekwisha. Lakini maandiko yanasema masela sikilizeni, aliposhuka Yesu sio kwamba alikuwa amekufa mzima mzima, alishuka kuzimu, maandiko yanasema akaanza kumtafuta Ibilisi. Wewe shetani, unakumbuka kwenye bustani ya Eden ulimdanganya Hawa na Adam na ukaleta dhambi duniani kupitia mwanamke. Na unakumbuka Mwanzo 3:15 Mungu alisema nini? Kwa kuwa umeleta dhambi duniani kupitia mwanamke, na Mungu akasema na mtazama bikira atachukua mimba. Na Mungu akasema mwiba unapoingia tokea hapo hapo, na mimi kupitia mwanamke atapata mimba, atazaa mtoto, ataitwa Yesu, atakapokuja atakushikisha adabu. Yesu akasema ndio mimi nimekuja kuzimu, sasa leta funguo. Kaambia masera wanaosikiliza, move inaendelea chini kuzimu ngoma hiyo. Oya pastor, ikaweje ngoma sasa mwana? Kaambia wana tulieni, kupeni habari. Tulizeni mizuka masera. Nawapeni habari za Yesu.
Amen.
Nikaambia wana, Yesu ameshuka. Amekwenda, nguvu inaendelea kuzimu chini kwa chini ngoma hiyo. Shetani amekula kona, Yesu mdogo mdogo anasema leta funguo. Shetani kona ya kwanza, Yesu yupo. Siku ya kwanza imeisha, movie inaendelea. Siku ya pili shetani amekwenda, siku ya tatu amebwana kwenye kona, anasema lete funguo. Shetani kazileta funguo, kampa Yesu funguo za mauti na uzima. Siku ya kabia wewe, oya mwana ikawaje sasa? Kaambia tulizani mizuka masela, ngoja nikupeni habari. Mwanangu, siku ya tatu ilipofika Yesu akachomoka kaburini, akamwambia amani iwe kwenu. Movie inaendelea mpaka leo. Yesu akasema naoni amini, nipo katikati yao. Naomba usimame kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Haleluya. Simama kwa miguu yako jioni ya leo. Simama kwa miguu yako jioni ya leo. Simama kwa miguu yako jioni ya leo. Nikamwambia Yesu akachomoka kuzimu masela. Akasema amani iwe kwenu. Ndio namkuta Yesu anatamba kwenye ile Mathayo 28:18. Mathayo 28:18. Kaambia wewe wanangu kasomeni. Yesu anasema tazama, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Hafi mtu, azaliwi mtu mpaka nitie saini yangu mwenyewe. Nimepewa mamlaka yote. Haokoki mtu, hashindi dhambi mtu mpaka aingie kwangu. Jioni ya leo hakuna njia mkato. Naomba sogea mbele mlio mbali tuombe. Sogea mlio mbali kwenye mwembe kule pembeni, mje mahali hapa. Tuombe na Mungu wetu. Mlio pembeni kule wote sogeeni mahali hapa. Twende kwa Bwana Mungu wetu jioni ya leo. Hora boshi ya kanta. Mlio mbele kule mwembeni ngoja kila mama siku yaja. Yesu aliwaambia akaambia sikilizeni. Siku zinakuja ambapo enyi wanadamu mtatamani kuiona siku moja mwana wa Adamu, lakini hamtaiona. Yesu anasema siku za uchungu zinakuja. Yesu anasema zinakuja siku za kilio. Yesu anasema zinakuja siku za mateso akina mama. Vijana, Yesu anasema inakuja siku ya kilio. Mtatamani sauti ya kuwabembeleza mtaiona.
Katonda wa amani, obasa, obasa, iwe Katonda wa amani, obasa, obasa.
Harubosh. Hondarabosh. Hosa kantarabori. Hondaraboriash. Wana Muleba, umepata neema jioni ya leo. Umepata neema jioni ya leo kuisikia injili hapa.
Usikia sauti ya Mungu kusema na mwana Rwanganilo. Siku zaja za kilio na mateso.
Niwe Katonda w'amaanyi, obasa, obasa, niwe Katonda w'amaanyi, obasa,
Siku zaja za kilio na mateso. Siku zaja za kilio na mateso. Utatamani kuisikia sauti ya Injili utaiona. Utatamani uone crusade kama hiyo wala utaiona. Imba, Mungu anaweza. Mungu anaweza. Hondaroria. Hosakata na moria. Ekerebaboshi na moshi.
niwe Katonda w'amaanyi, obasa, obasa, niwe Katonda w'amaanyi, obasa, obasa.
Hoshandaboshi. Barababoshi. Osakataraboshi. Hoshana moria sakasha. Onshebori. Imba toka moyoni mwako. Mungu anaweza. Ikiwa ni magonjwa amekutesa, ikiwa ni magonjwa amekuumiza, jioni ya leo yuko Yesu.
W'amaanyi,
Yesu anaweza.
niwe mutambi w'endwala, obasa,
Imba umetulia mbele za Bwana. Tulia mbele za Mungu kwa heshima, tuko kwenye ibada sasa. Mama yangu, waza yaliyo hapa. Acha mawazo ya nyumbani, tulia mbele za Bwana. Funika macho yako, inamisha kichwa chako. Kufunika macho ni heshima ya kuacha kushangaa shangaa, kumankula mankula. Unaingia ndani ya mtima, unabadilisha kazi ya mtima. Unasema, lakini mimi kama Paulo, ni kweli dini yangu nayo naipenda, ni nzuri, lakini dhambi bado zinanitafuna. Bado shetani ananichezesha kibinda nkoi. Lazima ujioji kama Mtanzania, na nyinyi nyote mliokuja mna akili timamu. Jio toka ndani ya moyo wako. Useme chokanye nkoleki. Edini nyinayo ninge namno chonke ntambara zinkoite buli rubacho nifanye nini? Yuko Yesu jioni ya leo, mwenye upendo na huruma, yeye ambao ukiingia kwake atakuweka huru. Jioni ya leo ukiwa umetulia, tunaimba wimbo wa kuabudu huu. Twende kuimba wimbo wa kuabudu kama dakika mbili tatu hivi, kwamba Mungu anaweza. Wakati huo imba ukitafakari Mtanzania jioni ya leo. Hondaraboria Santarabosh Hoshandaboria
niwe Katonda w'amaanyi, obasa, obasa, niwe Katonda w'amaanyi, obasa, obasa.
Hoshantarabosh Hoshenemorias Hoshanamoshi etesi Hoshanamo. Ni kweli Bwana anaweza. Bwana ni mwenye nguvu.
Niwe mutambi w'endwala, obasa, obasa, niwe Katonda w'amaanyi, obasa, obasa.
Tutamwita Bwana jioni ya leo. Naomba imba toka ndani ya moyo wako, ukiwa ni mtu mwenye akili timamu, unayejipenda, unayejitambua. Huu ndio basa iwe Katonda mani basa no basa.
Ni wewe mwenye uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe mwenye uweza,
Ninahitaji niulize neno moja jioni ya leo. Ukiwa umetulia, macho yako, kufunika macho, kuinamisha kichwa ni heshima mbele za Mungu.
ni wewe Baba,
Sauti iwe chini kidogo.
wewe, ni wewe mwenye uweza, umeshakukilia.
Kwenye mitambo sauti yako iwe chini kidogo. Kufunika macho, kuinamisha kichwa ni heshima mbele za Mungu.
Ni wewe mwenye ni wewe, ni wewe, ni wewe mwenye uweza, umeshakukilia.
Kufunika macho, kuinamisha kichwa ni heshima mbele za Mungu, sio mbele zako. Unamwambia mtu inamisha kichwa, funika macho, tafakari njia zako, anaendelea kumankula mankula, huyo hamheshimu Mungu wake.
Ni wewe Bwana, ni wewe mwenye uweza, umeshakukilia.
Naomba niulize jambo moja jioni ya leo, wakati tunaimba wimbo huu polepole. Mtu anayesema, mchungaji, nimesikia jioni ya leo, nimetafakari maisha yangu, ninamhitaji Yesu, namhitaji Yesu, nijipachike ndani yake jioni ya leo, namhitaji Yesu nipate uzima, niokolewe. Yatosha. Niliinua mikono juu, naomba uje mbele hapa niombe kwa ajili yako jioni ya leo. Wale mlioinua mikono, achukua hatua uje mbele. Asante binti yangu, Mungu akubariki. Funika macho yako, endelea kuabudu binti yangu. Funika macho yako, endelea kuabudu. Naomba mwingine njoo.
Ni wewe mwenye uweza, ni wewe, ni wewe, ni wewe mwenye uweza, umeshakukilia.
Meinua mikono watu wengi nyuma. Asante vijana wangu kwa mahali hapa. Mwanangu, Mungu akubariki. Funika macho yako, endelea kuabudu. Asante mjomba, Mungu akubariki. Funika macho yako, endelea kuabudu. Kama yuko mwingine sema namhitaji Yesu niokolewe. Yesu amesema nawe jioni ya leo. Meinua mikono wengi, njoo wala usiogope. Ninakungoja wakati unaimba. Sauti uliyosikia leo huenda ni mwisho.
Tafakari njia zako Mtanzania. Roho moja inasema nenda, moja inasema usiende. Inayosema usiende ni ya shetani. Hoshene moria. Nyinyi mliokuja mbele jioni ya leo, nyinyi ni mashujaa. Mlioamua kumkimbilia Yesu ni watu wa maana sana. Maandiko yanasema iko shangwe na furaha mbinguni kwa mtu mmoja anapoamua kuokoka kuliko watu 99 wanaojihesabia haki. Na ngoja mwingine uungane na watu hawa ni mashujaa. Hawa ni watu wa maana mbele za Mungu jioni ya leo. Ungana watu hawa, niombe kwa ajili yako. Unasema namna mhitaji Yesu, njoo, wala usiogope. Naomba niwaombee, weka mkono wa kushoto kifuani. Nyewe mliokuja mbele, mkono wa kushoto weka kifuani. Mkono wa kushoto weka kifuani, mkono wa kushoto weka kifua, alafu mkono wa kulia inua juu. Mkono wa kulia inua juu. Nitakuongoza maombi, naomba yarudie. Sema, ee Bwana Yesu, nimesikia sauti yako. Na jioni ya leo niko na akili timamu, nimeamua kuokoka. Ee Yesu, naomba unisamehe dhambi zangu zote unazozikumbuka na ambazo nimesahau, nazozikumbuka na ambazo nimesahau. Ee Yesu, naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu na uliandike kwenye kitabu cha uzima. Yesu, nipokee kuanzia leo na unipe ushindi wa kutembea katika nuru ya uzima kuanzia leo. Asante Yesu kwa kunisamehe na kunipokea. Na mkataa shetani na mpango yake yote na mitego yake yote. Kuanzia leo mimi ni mali yako. Ee Yesu, nipokee na unisaidie. Amen. Weka mikono yote kifuani. Naomba watumishi wa Mungu njoo tuombe kwa ajili ya watu hawa. Watumishi wa Mungu njoo, weka mikono mahali hapa. Njoo kimoja na mtu mbele yake hapa. Simama mbele yake. Tuwaombe watu hawa. Bado mwingine mmoja hajapata mtu hapa. Naomba kila mmoja awe na mtu wa kumwombea hapa. Hawa ni watu wa maana sana hawa. Mungu ndiye aliyowakusudia leo. Hawa ndio Mungu aliyowakusudia leo. Taweka mikono tuombe ulinzi wa kimungu juu yao. Tuombe Roho Mtakatifu ashuke ndani yao.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, naleta mikononi mwako binti huyu katika jina la Yesu, kwa sababu wewe ni Mungu unayefungua, wewe ni Mungu unayeweka huru katika jina la Yesu Kristo.
Mateso na mizigo vyote viondoke kuanzia leo. Baba uliye Mungu mwema, jioni ya leo Roho Mtakatifu uliandaa mkutano wa siku moja kwa ajili ya watu hawa. Na leo Bwana uliye Mungu wa majeshi, katika jina la Yesu, hawa watu walioamua kukimbilia kwako ni mashujaa.
Nakushukuru Mungu kwa ajili ya jina la kuandikishwa kutoka katika kitabu cha hukumu na kuandikwa kitabu cha uzima katika jina la Yesu Kristo.
Wameamua kuokoka jioni ya leo.
Naacha neema ya Mungu juu ya huyu dada kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Wamesikia sauti yako. Wamesikia sauti yako.
Naacha ulinzi wako Mungu na nguvu ya neema, maana unasema hakuna awezaye kuja isipokuwa amevutwa na Baba.
Wameamua kukimbilia kwako jioni ya leo. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu. Baba Mtakatifu, katika jina la Yesu, ninaomba ulinzi juu yao.
Asante kwa ajili ya neema iliyomvuta, na uliza ulinzi juu yake sasa. Naacha neema juu yake, neema ya kushinda dhambi, kila nguvu zote za kuzimu zinazoweza kumfuatilia, miungu inayoweza kusimama mbele yake, ninaiangusha kwa jina la Yesu.
Baba huyu mshindie, ukampe nguvu na ushindi kuanzia leo. Maana wewe ni Mungu unayeishi. Maana wewe ni Mungu unayeishi. Maana wewe ni Mungu uliye hai.
Kila mapepo na ushindani wa dunia na dhambi inayoweza kumvuta kumrudisha nyuma, navunja hiyo roho kwa damu ya Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Katika jina la Yesu, naomba ulinzi. Navunja roho za mateso zilizomtesa, roho za dhambi zilizomfunga.
Nguvu zote za kuzimu zikamwachie sasa kwa damu ya Yesu. Kila vifungo, kila minyororo na ikatakata kwa jina la Yesu.
Baba, madhabahu zote nazivunja ambazo Mungu zilimtesa. Kuanzia leo uhuru kaingia ndani yake, ushindi ukaingia ndani yake.
Baba, naacha mbingu zikamtazame na zikamfuatilie.
Baba, naomba uzima ndani ya kijana huyu akiwa na akili timamu, ametafakari njia zake, amwambia akimbilie kwako.
Baba, hata kiu ya kukupenda e Bwana, neema na kiu ya haki ya kukupenda Bwana, ya kupenda mafundisho, ya kufuatilia njia ya kweli na ya uzima.
Baba, naomba ulinzi juu ya kijana huyu, ushindi wako tembee na yeye, ulinzi wako tembee na yeye, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea ushindi kwa jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu, asishindwe bali ashinde kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Neema ya Bwana iwe juu yake kwa damu ya
Ni binti yangu from Jesus. In name with Jesus. In name with Jesus. You are safe. You are safe. You are safe healing now. You are safe healing now. I am cast out for every demons. I am cast out for every evil from hell, from Satan. I rebuke everything. If you are sick, I am cast out for everything, for everything. In the name of Jesus, you are healing now. In the name of Jesus. Amen. Bwana akuweke huru jioni ya leo, atoe masikitiko yako. Wana Muleba, amani ya Bwana iwe nanyi. Bwana wakumbuke, awapiganie.
Awashindie kila mapito. Mliokimbilia kwa Yesu, Bwana wenu anakuja. Nyakati na majira ni haya. Bwana wenu anakuja. Bwana wenu anakuja. Nyakati na majira ni haya, wala yuko mbali. Dunia imekosa majibu, dunia inaomboleza, dunia imechanganyikiwa. Ninyi mnajua mwenye majibu ni aliye na Bwana. Majibu yako kwa Bwana peke yake, hakuna njia nyingine. Mlio na Yesu, mshikeni Yesu, wala simuache, ili siku moja akija tukamlaki Bwana mbinguni kwa pamoja. Songa mbele, usirudi nyuma. Ambaye hujaokoka bado mlango uko wazi. Baba uliye Mungu mwenye nguvu, naomba ulinzi wako juu ya watu wako jioni ya leo tunapohitimisha, wanapoondoka mahali hapa kuelekea nyumbani, ondoka na wao, walinde, wapiganie, wafunike kwa ushindi wako na nguvu, maana wewe ni Mungu mwenye huruma na Mungu mwenye upendo. Rehema na amani zikawa juu yao katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Mungu awabariki, mwende na amani ya Bwana.
Amen. Amen.
Amen.
Wa adha, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabillahi tawfiki.
Makofi na vigelegele kwa Yesu. Haleluya!
Amen.
Yesu asifiwe.
Amen.
Basi tunakwenda kumsifu Mungu. Haleluya.
Amen.
Tunahitaji sifa, nguvu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya jambo jema alilolifanya jioni ya leo katika viwanja hivi.
Amen.
Basi karibu viongozi wa sifa studio, tunaomba mambo yaweke vizuri. Za Bwana zimefanya kwamba tuona